Mwanamke mpumbavu mwenye hana akili. Ni mwanamke mjinga sana. Amefanya Otuoma akue duka. Amefanya Otuoma akue duka yeye. And that's the reality. That is the reality. Amefanya Otuoma amekuwa duka. Hataki hata saa hii Rachel Otuoma maombi yake ni Otuoma akufe. Saa hii maombi ya Rachel Otuoma ni Otuoma akufe ndiye apate 10 million. Shetani yeye. Yes. Niwamwambia ukweli. Hakuna kitu anaweza niambia mimi. Hakuna kitu anaweza kuniambia. Maombi ya Rachel Otuoma anataka akufe. Maombi ya Rachel Otuoma anataka
Hello, hello guys, it's a girl here na leo tuko maeneo fulani. So guys, kama huja subscribe, make sure ume subscribe na umefinya kengele hapo chini. Road to 5K mazee, na tunamshukuru Mungu. So guys, we mi niliwaambia mkanitusi, nikatusiwa kila mahali. Hata video yenyewe naweza iweka yenye watu walinitusi nikiongea kuhusu Rachel Otuoma. Mi hii kitu niliona kitambo na nilijua hakuna mwanamke anaweza jitolea 100% akae na mwanaume na ni mgonjwa, hakuna kitu anamfanyia. Kitu ya kwanza, huyo mwanaume hata walangi pamoja, huyo mwanaume ajiwezi, huyo mwanaume anasaidiwa kama mtoto mdogo. Unaona, mi niliwaambia ukweli, hakuna mwanamke, ni ngumu sana. Wanawake wa kujitolea walikuwa wa kitambo, lakini wanawake wa nowadays ni ngumu sana kupata mwanamke anajitolea hiyo 100% eti asaidie bwanake hivyo kama mtoto mdogo. So guys, story imejulikana ya ukweli. Kuna mfanyikazi wake alimwajiri 2 to sijui 2 month, 2 to 3 month hapo. Huyo dem amelipua kila kitu. Amesema Rachel vile mnamuonanga anatesa Otuoma vibaya sana. Anamvurutanga, mara anamtandika, mara anamtusi, Hata amtusi. Unaona vile ile love yenye anakuanga nayo hapo kwa mtandao. Hakuna, ana fake. Anatumia Otuoma kupata pesa. Na niliwaambia tu kweli, juu hii kitu mimi naionanga, unajua mtu anaonanga kitu unaionanga tu, but ukiambia wasee wanakutusi we ni mbaya. But hey, Rachel Otuoma. Yaani hiyo time yote amekuwa akitumia bwana yake kupata pesa. Bwana yake ndiye amekuwa bank. Alafu inasemekana kwamba Rachel Otuoma ndiye alifanyia bwana yake hivyo. Alimuingiza kwa chupa, akamfunikia hapo, akamzubaisha. Huyu Otuoma haezi ongea, haezi fanya nini na haezi pona. Yaani mi sisemi hivyo kwa ubaya guys, mnisamee kama kuna ubaya, but yeye mwenyewe ndiye aliongea akasema Rachel Otuoma atakufa. We eti Rachel Otuoma, nani? Otuoma, not Rachel Otuoma. Otuoma akikufa yeye ana travel anaenda majuu. Mambo ni mengi. Alafu kitu ya kushangaza, time pastor, yule pastor wa Ghana alijitokeza akasema anaweza ombea Otuoma apone, na wakachanga do nani akaingia live TikTok akachanga pesa, pesa mingi, watu wakamtumia pesa ndio pastor alipie pastor fare kuja nini ashughulikie Otuoma apone. Si Rachel alikataa kutumia pastor nini ya ticket, alikataa kabisa. Rachel alisema haezi, na akiulizwa anasema ho, mafansi waliniambia nitumie kwa dawa. Na imagine hakuambia pastor, alichanga pesa through jina ya pastor eti amlipie fare, amsimamie bill zote akikuja Kenya, lakini ni uongo. Rachel Otuoma ako na mambo mingi. Yaani Rachel Otuoma amesave pesa. Mimi niliwaambia Rachel Otuoma sahi business zenye ako nazo na jina ya Otuoma, na hataki Otuoma watoto wake wakuje kumuona.
Watoto wanateseka, mtoto anatembea bila kiatu, mtoto anateseka kimasomo, na babake anachangiwa pesa kila siku, kila siku, kila mwezi, kila wiki babake anachangiwa pesa. Yaani Rachel Otuoma ako na roho ingine. Mi hadi nimeshangaa, nimeshangaa sana. Hii kitu niliona kitambo na nikawaambia watu wakanitusi, mkanitusi, mkaniambia oh, mi ni mjinga, mi ni nini, mi sijawahi zaa, mimi sijui mambo na mabwana. Yes, sijui mambo na mabwana, lakini unaoneanga kitu kwa umbali. Sahii tunaongea mambo inawaka pale TikTok. Acha nikunywe maji. Mambo inawaka pale TikTok ya Rachel Otuoma. Rachel Otuoma anasema hataki kuona hao watoto wa Otuoma wakikuja kwake. Kama wanataka kuona babake waende huko nini, Utawala Garden, apelekwe hapo awaone na wamrudishe. Yaani Rachel Otuoma aliblock hata mabeshte wa nani, mabeshte wa Otuoma au footballers wenye walikuwa wanafanya kazi na wao wote aliwablock. Hakuna mmoja anaendanga kuona Otuoma. Rachel Otuoma vile alisemanga, alikuja kuwadanganya kwa mtandao eti yeye ako na tangu bwanake akuwe mgonjwa hajawahi patana na mwanaume. Kumbe anafanyiwa hivyo mbele hata ya bwanake. Bwanake akiona anatongozwa mbele ya bwanake, bwanake akiona anamuonyesha madharau. Unajua bwanake sasa haezi ongea, haezi fanya kitu. Yaani anamtumia kama tishu, anamtumia kupata pesa, anamtusi, anamfurutanisha. Ile kitambaa yenye anampanguzanga nayo behind the scene, behind the camera, Rachel Otuoma anamrushianga Otuoma, but akifika kwa kamera anatuonyesha eti anampanguza, anampanguza mate. He, watu wanajua kutafuta hela, but ni vibaya, ni vibaya sana juu kama mama Otuoma yeye ndiye alizaa yule kijana na hezi kanyanga kwa ile nyumba kuona kijana yake juu ya Rachel. Walai tuongopeni Mungu, tuongope Mungu. Vile unafanyia mwenzako, fikiria kuna kesho. Kuna kesho. Usifanyie mwenzako kitu we mwenyewe huwezi kubali ufanyiwe. Mi nilijua kitambo hakuna mwanamke anaweza jitolea hii 100% asaidie mtu kama mtoto mdogo. Unajua mtoto mdogo yeye ndiye unamuosha, unamfanyia kila kitu, unampanguza kila, unamtekea. So Rachel Otuoma anatuonyeshanga anatekea Otuoma hapa kwa kamera, lakini behind the scene anamfurutanisha, anamchapa, anamsukumanisha. Hiyo ni maneno ya mfanyikazi wake na video zishatolewa juu mfanyikazi wake alikuanga na record hizo vitu. So Rachel Otuoma amekuwa, hii ni duka yake. Hii ndio duka yake yenye inamletea pesa, kwa sababu bila Otuoma hakuna mtu anaweza tuma pesa pale. Otuoma anasaidiwa juu ako na shida. Yule mtu ukimwangalia ni mgonjwa, ni mgonjwa, lazima asaidiwe. But mwenye ako na yeye, yeye anatumiwa pesa anaweka kwa akaunti yake. Amefungua mabusiness, amenunua magari. So leo hii ndio maana ulisikianga akisema leo hii Otuoma aage dunia, apatikane hayuko, hakuna mtu anampenda kwa ile boma. Yeye aliongea hivyo, but yeye watu wamefuatilia kila kitu, wakajua Rachel Otuoma ndio alifanyia bwanake hivyo, akuwe mgonjwa, akuwe ajielewi, akamweka kwa chupa, akamfanyia vituko. Guys, poleni sana, niko na homa, homa inanisumbua, but ni vibaya, amfanyii vizuri walai, amfanyii poa. Sasa huyu dem ni dem mama, ni mama huyu ni mama juu huyu mama nimesikia ako 40 years, alafu bwana yake ako 33 years. So yeye ni mzee, ni sugar mami kwa bwana yake, ni mzee kuliko Bwana yake na alikataa kuzaa. Sasa kazi yake ni kuleta wanaume wanamkulia hapo Otuoma akiona, na Otuoma hakuna kitu anaweza fanya. Juu Otuoma haezi ongea. Si mkimwangalia Otuoma ni mtu, yani saa hii ile ugonjwa yenye ako nayo haezi ongea, haezi fanya kitu. Huyu mfanyikazi wake ndiye ametoboa hii siri. Akasema watu waende waokoe Otuoma. Otuoma anatesekea kwa ile boma. Anatesekea pale. Rachel anamtumia kupata pesa. Na Rachel anakosea sana. Kama alitumia pasta kuchanga do na akakataa kutumia pasta fair. Akakataa kumtumia na alichanga through jina yake. Alichanga huyu pasta atoke Ghana akuja amuombee, aombee Otuoma apone. But vile alipata hiyo pesa. He, unajua hiyo pesa iliingia wapi? Kwa bank account ya Rachel. Watu si wajinga. Watu si wajinga. Rachel amekuwa akitumia Otuoma kupata pesa. Anawadanganya, anakuja kwa mtandao, anawalilia, anawaambia ho, Otuoma anataka dawa, Otuoma ho, anataka supplements. Na unajua supplements zinakuanga very very expensive. Mi nimedeal na nini hizo nini food supplements zinakuanga poa but zinakuanga expensive sana. So huyu Rachel akikwambia Otuoma anataka supplements, mtamchangia. Why? Otuoma ni msick, Otuoma anahitaji kusaidiwa. But ile pesa ikichangwa, Rachel anaweka kwa akaunti zake. Anaekanga kwa akaunti zake kwa sababu anajua kenye kinakula bwanake. Anajua kitu inakula bwanake. Nimeingia kwa comment section nikaona wanasema alimfunikia kwa chupa ndiye amtumie kupata pesa. Rachel Otuoma ako na boyfriend, ako na boyfriend nje. Na huyo chali yake hata anakujanga hapo kwa hiyo nyumba. Otuoma anamuonanga. Na hakuna kitu anaweza fanya kwa sababu haongei. Rachel anakosea hata kwa Mungu si vizuri. Ile mapenzi anamuonyeshanga hapo kwa mtandao ni ya bure, ni ya kufake. Ni ya kufake. Kamera ikizimwa ni hivyo. Huyu ni mtu mgonjwa, unamtetesha, unamfurutanisha vile unataka, unamfanyia vile unataka, na ni mtu msika. Hajiwezi. Unamfanyia hivyo juu hajiwezi. Aliblock watu wote, marafiki wote wa Otuoma, footballers wenye walikuwa wanafanya kazi na yeye, wote aliwablock. Walikuanga wanaenda kuona Otuoma, but aliwablock wote. Yaani mwanamke roho chafu jameni, roho chafu. Roho chafu. Angemtreat vizuri kwa sababu anachangiwa do na jina ya Otuoma. Anachangisha do na jina ya Otuoma. So, we kama mwanamke sikatai, unafaa tu kusave juu ya kesho. Hakuna mtu anajua kesho. But usimuonyeshe madharau. Angesave lakini asimuonyeshe madharau. Ainvest. But hii ya kumuonyesha madharau, unamfanyia vile unataka, afai, afai, afai hata kidogo. Rachel Otuoma amekuwa akidanganya watu hapa na jina Otuoma, jina ya bwanake. Hebu msikize Peter Kioi vile anasema.
Sister ya Rachel Otuoma haezi karibia Otuoma because amewekwa kwa grips. Ushaiona vile mamba inashikanga mnyama inapeleka kwa bahari? Hivyo ndio Otuoma ameshikwa saa hii. Otuoma ameshikwa kama hapa kwa mbavu. Haezi hema kwa bahari ndani. Yes. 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 Hivyo ndio ameshikwa saa hii. Kitega uchumi. Kitega uchumi. Nakwambia ukweli. Kwani watu wangapi wa malori na mabasi hapo wanakula huyo mwanamke tu huku na wanaonesha bwanake madharau? Kuna siku alikuwa anakatiwa hata mbele yake. Wanatuambia nini? The family is not allowed because ya mama. Si niliwaambia mtafute Rachel Otuoma tena? Alikuwa anaenda kuhamia, alikuwa anahamia Alikuwa anahamia Athi River. Alikuwa Utawala hapa. Uliza watu wa Utawala vile Rachel behave. Kujeni Utawala, ulizeni watu wa Utawala vile Rachel behave hapa Utawala. Alikuwa nawaambia tafuteni kabla hajahama. Anahamaga tu kila wakati. Anahamaga kila wakati. Yes.